Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa sana katika maeneo mbalimbali ama masoko mbalimbali ya wakazi wa Dar es Salaam ni kuhusiana na masoko ambayo yanahusisha uchinjaji wa kuku. Hii ni inatokana na harufu ambazo mbalimbali zimekuwa zikijitokeza ambayo yanatokana na manyoya pamoja na masuala mengine ambayo yanatokana na uchinjaji wa kuku. Sasa mimi nimefika hapa katika soko la Shekilango kwa ajili ya kujionea hali halisi pamoja na kuzungumza na wafanyabiashara na viongozi wa soko hili ili kujua mikakati na namna ambavyo wameweza kudhibiti harufu hizi na namna gani wameweza kudhibiti miundombinu ya ufanyaji kazi wa uchinjaji wa kuku katika soko hili, likiwa miongoni mwa soko ambalo lilikuwa likilalamikiwa na watu ambao wanazunguka soko hili ya kwamba kumekuwa na harufu mbalimbali zimekuwa zikijitokeza. Naitwa Hamisi Mguta, lakini nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkutu kuhakikisha kila kitu ambacho tunakifanya ndani ya jiji la Dar es Salaam kinakufikia hapo ulipo.
Naitwa Mohamed Juma Lukago, najihusisha na utengenezaji wa kuku katika soko la Shekilango. Kwamba inapokuja katika swala la usafi kiutendaji, wenye ofisi kiasi fulani kama unavyoona hivi wanajitahidi, huwa tunafanya kazi sisi, lakini nao wanaweka watu wao wengine na wanakuja wanapitia uchafu na kuwa unatoka, lakini sehemu ya kizimba cha manyoya ndio inakuwa kinatukwamisha sana. Kwa serikali ningeomba swala la, yani ningeomba manispaa kwa ujumla inapokuja katika swala la usafi wa mazingira, wao watupitie ndani ya kila siku mbili ya tatu, wao wanapita wanatoa manyoya. Gari isikae ndani ya siku 4, ikiwezekana siku ya kwanza, pili, ya tatu wapite. Kwa kweli halipingiki kwa sababu kila mmoja huwa analiona na limezoeleka katika mazingira yetu, lakini mara nyingi inatokana kwa sababu ya mazingira ya usafi, na usafi wenyewe inatokana na manispaa kuto kuletea, yani kuto kutupa huduma stahiki kwa wakati. Kwa swala la manyoya ndio mara nyingi inaletaga mambo ya kutoa harufu, ni miongoni mwa vitu ambavyo tunasema ni uchafu. Sasa hii hali ingekuwa kwamba manispaa wanakuja kwa wakati kuchukua haya manyoya, haya yote yasingeweza kutokea.
Mimi naitwa Mama Priska au jina la nyumbani Mama Innocent. Nafanya biashara ya kuku hapa sokoni. Takataka zinazosumbua sana soko hili ni manyoya ya kuku na labda kuna yani taka kiujumla, kwa sababu soko letu linashughulika na uuzaji wa kuku zaidi. Kwa hiyo unakuta taka zaidi ni manyoya ya kuku na matakataka mengine kama baadhi ya makebichi na nini, kwa sababu na swala la kachumbari ni kwa wingi sana. Tungeiomba halmashauri tuangalie kwa jicho la juu, kwa sababu matakataka haya na ukichanganya na maradhi haya ya kuambukiza yanatuletea matatizo. Yaani matumbo, tunaweza tukapatwa na magonjwa ya milipuko kama kuharisha na nini. Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana, yani gari lipite kila wakati, kama baada ni vizuri hata wakipita kila baada ya siku mbili, kwa sababu wakati mwingine linakaa mpaka wiki, wiki na kitu. Kwa hiyo tunaomba iwe hivyo.
Miundombinu kusema kweli kwa sasa hivi sio mibaya sana, kwa sababu tuna maji na miundombinu ya taka. Manispaa wanakuja kuchukua taka kwa wakati, japo wanaletea gari kwa wiki mara mbili, inategemea saa nyingine wiki mara moja, kwa sababu manispaa yetu haina magari ambayo inaweza ikatosheleza usombaji wa takataka katika masoko yetu yaliyopo ndani ya soko katika wilaya ya Ubungo. Ndio changamoto ambazo tunazokutana nacho. Soko letu ni tofauti na masoko mengine. Soko letu vitu vingi tunajitegemea wenyewe. Kwa mfano kama maji tunayo ya kwetu wenyewe, umeme tunayo ya kwetu wenyewe. Labda manispaa yetu ituangalie kwa vingine miundombinu za maji. Labda tu watuletee labda wataalamu ili miundombinu na wenyewe wajitahidi takataka zisikae sana. Ili wakati wanapokuja kuzichukua zisiwakare watu wengine. Ndio miundombinu ambaye tunapambana navyo kila siku.
Jina naitwa ndugu Michael Mativila, ni mwenyekiti wa soko la Shekilango. Soko la Shekilango kidogo ilikuwa na historia katika utawala. Kulikuwa na tawala kama mbili tatu, lakini utawala ambao tunakuja sasa hivi ni utawala kama wa nne ndani ya soko la Shekilango. Kweli ndani ya soko la Shekilango kulikuwa na shida hasa upande wa machinjio ya kuku. Machinjio ya kuku kulikuwa na harufu ambayo ilikuwa inatoa harufu chafu, lakini sisi baada kuingia sisi viongozi tukaja tukaboresha, sababu maji yalikuwa yanatwama kwenye vile vizimba ambavyo wanawekea manyoya. Lakini baada kuja sisi kuboresha, Tumetengeneza mitaro ambayo tumetengeneza chemba, yale maji taka yanaenda kwenye chemba, baada ya muda fulani linakuja gari linanyonya, linapeleka kwenda kumwaga huko wanakomwaga maji taka. Kwa hiyo yali kwa sasa hivi kidogo imepungua kwa kiasi kikubwa. Ukija kwenye soko la Shekilango ile harufu sasa hivi imepungua. Labda utaratibu ambao unaotakiwa tuletee tu gari kwa wakati la kubeba takataka. Wakituletea gari la kubeba takataka kwa wakati, nadhani hili tatizo ambalo labda wale wanajitokeza kipindi fulani halitakuwepo tena. Tunazungumzia miundombinu ya machinjio ya kuku. Machinjio ya kuku yana kizimba, kile kizimba ambacho wanakusanyia manyoya. Sasa kile kizimba, yale manyoya wanaweka kwenye viroba. Kwa hiyo ukishakuwa kwenye viroba, kuna maji fulani hivi ambayo yanajichuja kwenye viroba vile, yanakuwa yanabakia kwenye kile kizimba ambacho kinawekewa manyoya. Sasa yale maji yale yakishakaa kwa muda mrefu, unakuta pale sehemu inaoza, inaweka funza. Sasa tumetengeneza mitaro ambayo ule unyevunyevu ule umajimaji ule unaingia kwenye mtaro, na kishatoka mle ndani tunamwaga maji safi yanatiririka kwenda huko kwenye ile shimo chemba ambayo tumejenga kwa ajili ya kupokea hayo maji taka.